Karibu miaka 2000 iliyopita Yesu alitoa onyo kuhusu siku za mwisho. Katika Luka 21 mstari wa 25 mpaka 26 alisema kutakuwa na dhiki ya mataifa, hofu na mambo yatakayoitikisa dunia. Leo tunapotazama ulimwengu, tunaona vita na migogoro, mafuriko, matetemeko ya ardhi, ukame, majanga mbalimbali na hofu inayowafanya watu wengi kujiuliza, hivi dunia hii inaelekea wapi? Lakini Yesu akutupa unabii huu ili tuishi kwa hofu. Alitupa ili tuamke, tutafakari na tutambue wakati tunaoishi. Kisha Yesu akasema, ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Yesu anarudi. Lakini sikiliza kwa makini maneno yake katika Luka 21 na ule mstari wa 28. Anasema, basi mambo hayo yaanzapo kutukia, changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa sababu ukombozi wenu umekaribia. Yesu asemi atakapokuja ndipo muinue vichwa vyenu. Anasema mambo hayo yaanzapo kutukia, basi inueni vichwa vyenu. Hivyo tunapoona mambo haya yakitukia, hatupaswi kukata tamaa. Tunapaswa kuchangamka na kuinua vichwa vyetu, kwa sababu tunajua kwamba nyuma ya yote haya kuna ahadi. Yesu anarudi. Na kama wewe ni Mkristo, huu si wakati wa kulala, ni wakati wa kuamka. Rudi kwa Kristo, imarisha imani yako, omba, tubu, mtumikie Mungu na usiishie tu kusema Yesu anarudi. Mwambie mwingine, kwa sababu kumsubiri Yesu si kukaa tu, ni kwenda. Kwenda kuwafikia waliopotea, kwenda kumfariji anayelia, kwenda kumpa tumaini aliyekata tamaa, kwenda kuiambia dunia kwamba bado kuna Mwokozi. Na kama humjui Yesu, huu ni mwaliko kwako. Usiweke tumaini lako lote katika dunia inayobadilika. Fedha zinaweza kuisha, nguvu zinaweza kupungua, wanadamu wanaweza kushindwa, lakini Yesu habadiliki. Yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye tumaini, yeye ndiye Mwokozi. Ukombozi wa kweli uko kwake. Mtafute Yesu leo, mkabidhi maisha yako, kwa sababu wakati dunia inatafuta mahali pa kukimbilia, Yesu ndiye kimbilio salama. Na sisi tunapoona mambo haya yakitukia, hatutaishi kwa hofu. Tutainua vichwa vyetu, tutazidi kumtumaini Kristo, tutazidi kumtumikia, tutazidi kwenda. Kwa hiyo tunasema, nitakwenda nikimsubiri Yesu. Kwenda nikimsubiri Yesu, yani nitaenda nikimshuhudia, nitaenda nikitangaza tumaini, nitaenda nikiuambia ulimwengu Yesu anarudi. Na tunapoyaona mambo haya yakitukia, tutakumbuka maneno yake, changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa sababu ukombozi wenu umekaribia. Naam, mimi ni msimuliaji wako ninaitwa William Charles. Bye. Mungu awe pamoja nawe. Amen.